Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno. Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri. Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili. Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima.
Ya, kama alivyosema Pastor Flora pamoja na Given Mashishanga, tuko hapa kwa ajili ya kuombea taifa letu kwa ujumla wake, na tuna wageni kama unavyoona wanatoka katika nchi kubwa duniani inayoitwa America, na tunaye Apostle yuko hapa, ni mhubiri mkubwa duniani, lakini uzuri zaidi ameguswa kuliombea taifa letu la Tanzania. Na sisi kama watumishi wa Mungu tumeona ni vyema tuzungumzie kuhusiana na amani katika taifa letu. Amani ni kitu ambacho ni muhimu katika nchi yetu ya Tanzania. Tanzania hatujawahi kugawanyika. Tanzania tumeshikamana kuliko superglue. Tangu tumepata uhuru enzi za baba wa taifa Julius Kambarage Nyerere, taifa letu la Tanzania, we are making tremendous progress. We are working with the unity. Hatujawahi kuwa separated. Tumeshikamana. Nilitaka kuzungumza kutokana na ibada ya siku ya leo, kesho na kesho kutwa. Mimi ni askofu mkuu wa makanisa ya Ufunuo Tanzania. Makao makuu yetu yako hapa jijini Dar es Salaam. Ndugu zangu, tunaelekea katika kipindi hiki cha uchaguzi. Unaona scenario nyingi zinazozidi kutokea zinawakatisha tamaa watu, haswa wa mama na wa baba wenye watoto. Wanakosa amani ya kuishi katika taifa lao, kitu ambacho kinashtua mioyo ya watu namna ya kulala, haswa wanapowapeleka watoto wao shuleni, wanapowapeleka watoto wao kwenye eneo la kucheza, wanapokwenda kazini, wakiwaacha watoto majumbani kwao. Ningependa niseme maneno mawili machache, mawili kwa ufupi, kwamba hakuna utajiri, hakuna heshima itakayotokea kwa kumuua mtoto wa mtu. Hakuna. Na sisi kama watumishi wa Mungu hatutakubali, hatutaridhika na mtu yeyote, mzee kwa kijana, mbibi kwa mama, atakaye wagawa na kuwatia hofu wa Tanzania wenzangu, kwa sababu kipindi hiki kumefumka mambo mengi tunapoelekea katika kipindi cha uchaguzi. Mara watoto wapotee, mara watu waonekane wamekatwakatwa mikono. Haiwezekani. Watu jamani, waende shule. Mtu anajifungua mtoto kwa operation, wewe unakuja kumchukua mtoto wa mwenzako unamkata mikono ili uwe nani na ili iweje? Hautakufa. Tunasababisha Watanzania walale kwa hofu, watu wasifanye kazi zao kwa amani, wakifikiri watoto wao kama hawatakuwa salama. Kila saa mtu anakuwa anapiga simu, vipi watoto wameshatoka shule, wako salama? We can't do that in our country. Hatutakubaliana sisi kama Watanzania kwa ujumla wake, haswa ni katika viongozi wa dini, tunalaani hicho kitendo, na watu kama hao sina uhakika kama wanaweza kuagizwa na kiongozi wa dini yeyote. Hakuna kiongozi wa dini katika dini zote katika taifa anayeweza kuthubutu kumwagiza mtu ili afanikiwe kimaisha eti amtoe mtoto wa jirani yake. Haiwezekani. Lakini wito wangu, naomba nitoe tu picha hii kwa ujumla wake, ni elimu kwamba akipatikana mtu ana tatizo hilo asihukumiwe kwa haraka na asiuawe. Tuwatumie viongozi wa dini kabla ya jeshi la polisi. Wakisha wakamata, wamewafikisha polisi, Tuwatumie viongozi wa dini. Akishagundulika ni Mkatoliki au Mpentekoste, basi Wapentekoste wakamwandame, wamhoji na kumwombea sala ya toba. Akitubu aeleze pia nani aliyemwagiza. Akishaeleza nani aliyemwagiza, basi tunamwombea sisi, tunamwacha mikononi mwa polisi, tunarudi mtaani. Yawezekana akasamehewa na Mungu, lakini serikali ikamhukumu, bado hata kwenda jehanamu, atakuwa ameiokoa roho yake. Lakini atakachotusaidia zaidi ni nani aliyemwagiza watoto wadogo ili wauawe awe tajiri, na amewaagiza wangapi? Hii hali ya kuchukua mtu na kumhukumu kwa haraka haraka au wananchi kuchukua sheria mikononi na kuua, tunapoteza ushahidi wa mambo mengi sana ambayo ingetusaidia kung'oa mizizi, sio kukata mti. Tunataka kung'oa mzizi. Ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, viongozi walioko hapa wana semina ya kuhakikisha sisi kama Watanzania tunaheshimu Kristo kwa ujumla wake. Imani ya Ukristo inaheshimika. Yesu wetu aliyekufa na kafufuka tunamuenzi. Lakini pia tumeongea na wenzetu kutoka Kenya, kutoka Amerika kwamba tuiombee Tanzania na tumwombee Mheshimiwa Rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kazi anayoifanya ni kubwa. Kazi anayoifanya ni kubwa kwa ukubwa wake. Jamani, unaona migogoro inayotokea. Mama wa watu ametulia na anafanya kazi kubwa sana. Tumwombee mama katika kipindi hiki awapate washauri wazuri wasiokuwa na hila, wasioweza kumshauri mambo ya kumfarakanisha na viongozi wenzake, wanaoweza kuamua mambo kwa utulivu wa kina zaidi, kuhakikisha taifa letu la Tanzania linabaki kuwa na amani. Lakini pia katika ibada zetu tumeandaa ibada maalum ya kuombea ndugu zetu kutoka Marekani, USA, kuhakikisha na wao kwa kuwa wako kwenye kipindi hiki cha uchaguzi, na wao Mwenyezi Mungu awasaidie wafanye shughuli zao za siasa kwa amani na utulivu. Kazi yetu sisi watumishi wa Mungu kuhubiri. Kama nchi inaingia kwenye migogoro, hatuna watu wa kuwaelekeza, wote wanaishia barabarani na kumwaga damu na kuuana na hivi. Kwa hiyo tumeandaa ibada hii special maalum ya kuungana na Wakenya na Watanzania wachache, maaskofu kwa ujumla wetu na watumishi wa Mungu wakubwa duniani kutoka nchi kubwa duniani mashuhuri kabambe Marekani. Na huyu ni mhubiri mkubwa, ni mwanamke lakini jasiri, anayeweza kuvunja mfupa kwa mikono yake. Mama huyu ni mhubiri, amefanya kazi, mimi nimeshuhudia kwa macho yangu. Jana alikuwa Bunju kwa bishop pale, amefanya miujiza ya ajabu nilihudhuria juzi. Ni mama ana nguvu za Roho Mtakatifu, amejaa neema ya Mungu. Tunajivunia sisi kama Watanzania kumwona mama kama huyu anaongoza delegation hii kubwa kuleta wokovu katika Yesu Kristo katika taifa letu. Kesho tutakuwa hapa Kimara Bonyokwa kwa Askofu Paulo Bendera ambaye ndio mimi. Hapa juu nasikia watu wanafanya ibada ya praise, na kesho kutwa na Jumapili tunafunga. Lakini lengo letu ni kuwaeleza Watanzania kwamba unaweza ukafanikiwa na ukatajirika. Mama amekuja tuombea wafanyabiashara, wanasiasa, wafanyakazi, walioumizwa ndoa, vijana wa kike kwa wa kiume, wazee kama wenzangu, wa kunizidi na walioko chini yangu, wa kike kwa wanaume. Atawaombea mama yetu hapa. Amekuja amejawa nguvu za Yesu kuokoa na kuponya. Kwa hiyo usiende kwa waganga, usipige ramli, usiende kujivika mashuka meusi, usijitoe watoto kuua watu, usimwage damu ya watu isiyo na hatia. Utajuta wakikugundua, utalia, utakosa pa kujificha. Ndugu zangu Watanzania wenzangu, tuombee nchi yetu. Unaweza kufanya siasa na ukapita bila kumuuza mwenzako, bila kuchukua mtoto mwenzako, kumnyonga. Kwa nini unanyonga? Sasa kwa mfano, ukipata cheo kwa kunyonga, ukipata cheo kwa kumwaga damu ya mtu au kumsingizia tu mtu afukuzwe, haya, umekuwa kiongozi. Kesho na kesho kutwa wewe utakufa na cheo chako, utazikwa na cheo chako, utazikwa peke yako, watoto wako sitawacha hatiani. Sio utasema mwisho watakutaja ukishakufa. Hakuna kilichofichwa ndugu yangu hapa duniani, siri huwa zinafichuka tu. Mungu awabariki sana. Nimkaribishe mgeni wetu ambaye sasa ni apostle kutoka Marekani.
Ningependa kusema ya kwamba ninayo heshima kubwa kuwepo hapa
I am very honored to pray for your nation and to speak a word of encouragement.
Ninayo heshima kubwa kuiombea taifa lenu na kuzungumza na taifa kwa ujumla.
The Lord has a word for you that I'm going to release before I pray.
Na Bwana Mungu analo neno kwa ajili yenu ambalo nitalisema kwenu kabla sijaomba.
The Lord says to you, Tanzania,
Bwana Mungu anasema nanyi kama Watanzania,
you are not to fear in the seasons ahead.
hamtakiwi kuogopa chochote katika majira yoyote yaliyoko mbele yenu.
You must trust that God is with you.
Lazima muamini ya kwamba Mungu yuko pamoja nanyi.
You must pray and stand firm
Lazima muombe na kusimama imara
in all the strength that Christ carries on your behalf.
katika ile nguvu yote ambaye Kristo ameibeba na kuiweka ndani yenu pia.
It is very important that you do not lose hope during this season.
Ni jambo la muhimu kwamba ninyi hamtakiwi kupoteza matumaini katika majira kama haya.
This season does not need to be scary for you.
Kwamba majira kama haya haihitajiki ninyi muwe watu mliojaa hofu.
You see the news, you see all these bad reports.
Mnaangalia taarifa za habari, mnapata taarifa mbaya sana kwenye vyombo vya habari.
But you need to know that the Lord is with you.
Lakini lazima mtambue kwamba Mungu yuko pamoja nanyi.
He has a plan for your nation.
Mungu ana mpango mzuri kwa ajili ya taifa lenu.
He doesn't just have peace for your nation.
Si kwamba Mungu anayo amani tu kwa ajili ya taifa lenu,
He has healing for your nation.
lakini pia ana uponyaji juu ya taifa lenu.
He has truth for your nation.
Lakini pia ana ukweli kuhusiana na taifa lenu.
And so with this word of encouragement,
Kwa hiyo kwa neno hili la kuwatia moyo,
the Lord wants you to understand that you can call on his name during this time.
Bwana anataka muelewe ya kwamba mnaweza mkaliitia jina lake katika majira kama haya.
Do not shrink back in fear.
Wala msitetemeke na kurudi nyuma kwa hofu.
Do not let the witchcraft scare you.
Wala msihofu juu ya uchawi, usiwatie hofu.
The Lord is much greater.
Mungu ni mkuu zaidi.
The power of the cross and Jesus Christ is much greater.
Ile nguvu ya msalaba wa Kristo Yesu ni nguvu kubwa zaidi.
You can trust the power is greater than all witchcraft.
Mnaweza mkaiamini ile nguvu ambayo ni nguvu kubwa zaidi kuliko uchawi.
Stand firm in that power that's available to you.
Endelea kusimama imara katika ile nguvu ambayo inapatikana kwa ajili yenu.
Pray and trust his name.
Endelea kuomba na kuliamini jina lake Mungu.
Okay, I'm going to pray for Tanzania.
Sasa nakwenda kuomba kwa ajili ya taifa la Tanzania.
I'll let you her name, say her name, the president. I'm going to pray for the president first, for her.
Nitakwenda kumwombea Rais Samia Suluhu Hassan kwanza, rais wa Tanzania.
Lord, we just lift up the president of Tanzania.
Baba, tunamuinua rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Lord, I just declare your blessing over her.
Bwana, ninatamka na kutangaza baraka juu ya maisha yake.
I declare your covering over her.
Naomba ukamfunike kwa ulinzi wake wako.
We release your will to work through her,
Tunaachilia mapenzi yako yakafanye kazi ndani yake,
that you would give her strength as the elections approach.
kwamba utampatia nguvu wakati majira ya uchaguzi yamekaribia.
We just pray that you would fill her with strength and vision
Tunaomba ya kwamba ukampatie nguvu pamoja na maono yanayofaa ili aweze kuliongoza taifa hili.
to lead this nation. And we just bless her, Lord.
Na tunambariki sana sana, e Bwana.
And Lord, I release peace over the nation of Tanzania.
Na pia Bwana, ninaachilia amani juu ya taifa letu la Tanzania.
I pray and I come against
Na ninaomba huku nikienda kinyume kabisa, na pia ninavunja
and I break all powers of witchcraft
nguvu zote za ushirikina na uchawi
that would rise up in this season of elections.
ambazo zinaweza zikainuka katika majira haya ya uchaguzi.
We declare it will have no power.
Tunatangaza kwamba hizo nguvu hazina uwezo wowote.
And we break all the power now in the name of Jesus Christ.
Na tunaharibu uwezo wote wa nguvu za giza katika jina la Yesu.
No witchcraft, no curse, no witchcraft spells or works
Hakuna uchawi, hakuna laana, hakuna kazi zozote za ushirikina
can come against the power
ambazo zinaweza zikaenda kinyume na nguvu ya Bwana Mungu.
of the Lord. Trust the power of the Lord, Tanzania.
Tanzania inatangaza kwamba lazima muamini nguvu ya Mungu.
And Lord, I declare
Na Bwana Mungu, ninatangaza
that your will will be done in the elections.
kwamba mapenzi yako yatafanyika katika uchaguzi huu ujao.
I declare that your plan will go forth
Ninatangaza kwamba mpango wako ndio utakaoendelea
for peace and healing in this nation.
kwa ajili ya uponyaji na amani katika taifa hili,
In the name of Jesus Christ.
katika jina lake Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Thank you.
Asante.
Asante sana Askofu Bendera na pia Mtume Libert Hayes. Kwa majina vile mmesikia kwamba naitwa Askofu Juma wa kanisa la Christ Magnified Church, Mombasa, Kenya. Ningependa kuzungumza na ndugu zetu, majirani zetu wa Tanzania, taifa ambalo tunaliheshimu na kulipenda. Na majira haya ambayo yanayokaribia ya uchaguzi, nataka kuwaomba kwamba Watanzania ndugu zetu, nyinyi ni watu wa amani. Kwa hivyo naomba kwamba amani ikapate kudumu, amani ikapate kuwa katika mioyo yenu, ili ya kwamba uchaguzi unapokaribia kuwe kuna utulivu wa hali ya juu. Hebu kama mmetazama runinga, mmeona taifa letu la Kenya vile mambo yanavyokwenda. Maduka yanavunjwa, vitu vinaibiwa, mali za watu zinaharibika, zinachomeka, barabara zinachomeka. Taifa likiwa halina amani, vitu kama vile vikitendeka, taifa ile stability yani infrastructure ya taifa linaharibika. Kwa hivyo amani ikiwa imetawala taifa, mambo yanakwenda vizuri. Ukichoma duka la ndugu yako Mtanzania, umemtia hasara. Ukiua Mtanzania, umeweka taifa kwenye hasara, kwa sababu umepoteza maisha ya mtu ambayo yule hakuna siku atakapoamka, umepoteza maisha yake. Ya nini kupoteza maisha ya ndugu zetu? Ya nini upoteze maisha ya mtu? Na waomba Watanzania wenzangu, ndugu zetu, tafadhali tushike amani wakati unapokaribia uchaguzi, na viongozi ambao wanaotaka viti, tafadhali tufanye hata kampeni zikifanyika ziwe kampeni za amani. Chuki haisaidii, vita havisaidii. Kinachoweza kuleta uwiano katika taifa ni kitu kinaitwa amani. Amani ikiwepo, taifa linakuwa na nguvu. Ile stability taifa inapata inakuwa stability iliyo ya maana, na taifa linakuwa. Taifa haliwezi kukua kwa vita, taifa linakuwa kwa amani. Mungu wa mbinguni awabariki zaidi tena zaidi. Asanteni sana.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno. Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri. Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili. Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima.